Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Maulidi hii kwa heshima na taadhima, mimi pamoja na Sheikh Sabasi Bil Kubra ilitakiwa mara moja iwezekanavyo tupande ndege tukapokelewe kiserikali katika nchi ya Pemba. Safari hii jambo hili limeenda kiserikali kabisa. Kwa hiyo heshima na taadhima tumepewa mwaliko huo. Kwa hiyo mwaliko huo rasmi nimeufurahia na nimeupenda sana sana sana, kwa sababu tumewekewa mapokezi. Mwaka jana walipotupokea vizuri na tumethamini mapokezi yao, na kwa kweli Wazanzibari wana upendo mkubwa sana. Na mimi nilikuwa natamani kwenda hivyo, lakini imetokea dharura hiyo siku ya Jumapili ya kusafiri kwenda katika mkoa wa Zanzibar, katika upande wa Pemba. Mimi nitakiwa kusafiri kwenda nchi ya Kenya. Nilitakiwa kusafiri tokea wiki iliyopita. Kwa kweli ninavyosema hivi sasa kuna Wakenya wako njiani wananiona siku ya kesho tu. Walisema ukija huku saa nyingine watu wanakuwa wengi, bora tuje huko huko. Kwa hiyo kupitia jambo hili nishawaakhirisha wengi wengi. Nimeandaliwa kipindi kule Mombasa katika redio zao, nimeakhirisha mara kadhaa. Leo nilitarajiwa kutoa hutuba msikiti fulani huko Kenya, lakini pia ilikuwa leo asubuhi niwe katika kipindi cha redio pamoja na TV zao kuzungumza ujaji wangu. Hao wote wanapanga na ninawapangulia. Dharura za hapa na pale zimenifanya nishindwe kusafiri, lakini safari hii insha Allah Jumapili hii nitafanya safari kuelekea Kenya. Kwa hiyo tunaomba radhi watu wa Zanzibari upande wa Pemba, tena radhi kwa mara zote. Insha Allahu Taala, Sheikh Sabasi amezidiwa na majambo, lakini kwa umuhimu itabidi aje yeye. Na leo kuna jambo la umuhimu mno, ndio maana ameshindwa kufika hapa ili tutaarifu kwa pamoja. Lakini salamu hizi zikuendeeni kwamba inshallah atakuja mahma kana, atakuja. Na wale ndugu zetu mashehe watendaji, yale mambo yote tuliokubaliana kuipamba shughuli yetu hiyo yako kwa mstari wa mbele, hakuna hata moja biidhnillah ambalo litafeli. Ama kuhusiana na upande wa Kenya, nitaanzia Mombasa. Tamaa yangu nifike na Nairobi, na hata hapa nimepata message inayosema sisi tuko familia Nairobi, utakuwa upande gani? Kama ni Mombasa pia tutakuwa tayari kuja hata wapi, hata Mombasa. Kwa kweli mtajitutumua insha Allahu Taala, mtafika na Nairobi, lakini kwa mwanzo mwanzo nifuateni Mombasa. Taratibu zangu zitaanzia kuanzia insha Allahu Taala siku ya Jumatatu. Sitohitaji kupumzika, nitadrive mwenyewe, nitakuja na nitakaotangulia nao, lakini wengine watafuatia nyumani insha Allahu Taala. Tunaomba salama katika safari hii. Ama wakazi wetu katika mji wale ambao wanakuja, ofisi itaendelea kutenda kazi kwa ufanisi mkubwa. Tujeni tena, tujeni kwa wingi, ndio kheri yetu. Na inapotokea itabidi mimi nikuone, basi naweza nikaruka hata kwa mara moja nikaja kukuona. Na Kenya sichukui muda, itachukua muda mfupi kwa kiasi ya kutimiza haja. Lakini hata mwaka jana, mwaka lini, wakati tunakwenda huko, mambo yote ya hapa yalienda sawa na mambo ya kule pia yalienda sawa.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.